Dakika hii moyo wangu na maumivu makubwa sana, lakini kilichoniuma kikubwa zaidi ni watu kuwabeza wachezaji wa Taifa Star ambao wameipa heshima nchi hii kwa miaka 39 kuingia AFCON. Leo wameonekana hawana afya njema, leo wanaonekana hawana chochote kile, hawana uongozi mzuri. Kwa kweli, Mheshimiwa Rais, jambo hili limeniuma sana. Hatuwezi kuwa na taifa watu wakikosea au wakishindwa kupata ushindi kidogo tunawabeza usiku na mchana. Tunajiuliza sisi tumetoa mchango gani kwa mafanikio hayo waliowapata. Vijana hao walikata tamaa kabisa, na nimeongea nao jana usiku, Mheshimiwa Rais, hata leo asubuhi nimeongea na Captain Samatta na nimewaambia ya kwamba tumuonyeshe Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko pamoja naye, kwamba hata kama tumedondoka na Senegal, lakini tunanyanyuka na ndugu zetu wa Kenya, lazima watakiona. Na Mheshimiwa Rais wamenihakikishia. Mimi ni mpenzi mkubwa wa Taifa Star. Nimeumia na matokeo ya Senegal, na kwa kweli mpaka dakika hii moyo wangu na maumivu makubwa sana, lakini kilichoniuma kikubwa zaidi ni watu kuwabeza wachezaji wa Taifa Star ambao wameipa heshima nchi hii kwa miaka 39 kuingia AFCON. Leo wameonekana hawana afya njema, leo wanaonekana hawana chochote kile, hawana uongozi mzuri. Kwa kweli, Mheshimiwa Rais, jambo hili limeniuma sana. Hatuwezi kuwa na taifa watu wakikosea au wakishindwa kupata ushindi kidogo tunawabeza usiku na mchana. Tunajiuliza sisi tumetoa mchango gani kwa mafanikio hayo waliowapata. Vijana hao walikata tamaa kabisa, na nimeongea nao jana usiku, Mheshimiwa Rais, hata leo asubuhi nimeongea na Captain Samatta na nimewaambia ya kwamba tumuonyeshe Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko pamoja naye, kwamba hata
Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya kijana wetu huyu hajitambui, hajielewi, na kwa sababu ana nguvu alionayo, ana makundi ya vijana kwenye mitandao, wanaweza kumtukana spika, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Kwa hiyo things is above everything. Si vizuri namna hiyo, unawasingizia wabunge wamekosa nini? Actually, kama kuna mtu ana deni la kufanya kidogo kuhusu hao wachezaji, nasema sitaki kusema ni yeye. Kama kuna mtu akitaka niseme kwa nini ni yeye, lakini kwa leo inatosha.
Apeleke milioni 10.
Sasa bahati mbaya ndo hiyo, na sisi hatusemi kila kitu. Natamani ningefunguka kidogo kuhusu huyu, inatosha jamani. Nasema wazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bahati mbaya kijana wetu huyu hajitambui, hajielewi, na kwa sababu ana nguvu alionayo, ana makundi ya vijana kwenye mitandao, wanaweza kumtukana spika, wakafanya hivi, wakafanya hivi. Kwa hiyo things is above everything. Si vizuri namna hiyo, unawasingizia wabunge wamekosa nini? Actually, kama kuna mtu ana deni la kufanya kidogo kuhusu hao wachezaji, nasema sitaki kusema ni yeye. Kama kuna mtu akitaka niseme kwa nini ni yeye, lakini kwa leo inatosha.
Apeleke milioni 10.
Lakini katika hilo Mheshimiwa Makonda naye akachomekea hapa, anataka kwenda Misri. Nilijua alikuwa anaomba kwenda Misri, Egypt. Bwana, ninakuruhusu nenda. Si umesema ukienda tutashinda? Basi nenda, kwa sababu sisi wote tunataka kushinda. Kwa hiyo kapande ndege leo, nenda na ukawaambie wachezaji wasikate tamaa. Kwenye uwanja wa mpira kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo wao wakakazane, wakajitume zaidi, na sisi tuendelee kuwaombea, kwa sababu kushindwa kwao ni kushindwa kwetu sisi wa Tanzania, na kushinda kwao ni ushindi wa Watanzania. Kwa shughuli ya leo ilikuwa ni kuja kufungua mradi huu muhimu wa Taifa Gesi. Lakini katika hilo Mheshimiwa Makonda naye akachomekea hapa, anataka kwenda Misri. Nilijua alikuwa
Hakuna. Utatafuta bao wapi? Mtu mwingine anatuambia jana, anasema kwamba kocha alitengeneza watu wawili pale waonekane na wakala mmoja, kwa sababu wakala alikuwa anawahi airport. Kwa hiyo aone angalau kwa nusu saa, ni allegation, aone kwa nusu saa ili apande ndege aende zake Ufaransa. Sasa ni vizuri tufike wakati tuseme ukweli. Tukiendelea hivi kufanya siasa hata kwenye mambo serious tutakosea.
La mwisho, Mheshimiwa Spika, wewe una nafasi kubwa sana. The government should invest kwenye national team. Timu zote za dunia duniani hakuna mtu ni Samatta kidogo alipoingia ulimwengu kwa sababu ana mabavu na nini akatusaidia saidia mbele, lakini midfield hakuna. Utatafuta bao wapi? Mtu mwingine.
Chague wanajeshi, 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 halafu kazi yao badala ya kufanya mazoezi mengine ni mpira tu, kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpira tu. Kama ni kukaa beki akae beki mpaka mwisho. Kama ni golikipa anakaa golini, akishindwa anapigwa extra drill, anawekwa lock up, lakini akitoka pale ni mpira. Labda nichukue timu ya wanajeshi, chague wanajeshi, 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 halafu kazi yao badala ya kufanya mazoezi mengine ni mpira tu, kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpira tu. Kama ni kukaa beki akae beki mpaka mwisho. Kama ni golikipa anakaa golini, akishindwa anapigwa extra.